Yes, another day, another blessing. Karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Gusa tu sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada tu ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kupata mafundisho yetu. Mimi nikukumbushe tu, jina langu ni Farida Othman. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Instagram Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook Farida Othman. Bila kusahau WhatsApp ni 0657 2926 50. Twende moja kwa moja katika darasa letu la leo. Darasa letu la leo nitakwenda kufundisha ni namna gani ya kupasi lace wig. So tutaanza kwa kupasi. Wakati unataka kupasi nywele yako, hakikisha unaipaka mafuta, then unaichana nywele yako iwe katika hali nzuri kabisa. Baada ya hapo, tutatumia pasi ili kunyoosha nywele yetu. Na unapochana nywele yako au unapojiandaa kwa ajili ya kupasi, hakikisha unaikata nywele katika hali ya ndogo ndogo, au nikiwa na maanisha zile chache. Baada hapo utaweka pasi yako katika switch, then inategemea unatumia moto kiasi gani. So it's better kwa mara ya kwanza ukatumia moto wa chini kabisa, kama ambavyo unaona mimi hapo natumia moto mdogo kabisa, nanyoosha kuanzia upande wa juu kushuka upande wa chini. Hakikisha unanyoosha nywele yako kwa system hiyo mpaka inaponyooka, then yeah, naendelea kukata nywele nyingine, na system hii nitaitumia mpaka pale ambapo nitamaliza kupasi nywele yangu. Nitaipasi taratibu kabisa, hatua kwa hatua, kama ambavyo unaona. Nitachukua tena pasi yangu, nitapasi. Utaanzia upande wa juu kwenda upande wa chini, lakini pia unaweza ukaanzia upande wa nyuma. Inategemea na wewe tu umeamua kuweka wapi nywele yako ianzie upande upi. Kwa hiyo unaweza ukaanzia upande wa nyuma au ukaanzia pembeni kama mimi, au ukaanzia katikati, yeah. Lakini it's better ukaanzia pembeni kwenda upande wa nyuma, au ukaanzia upande wa nyuma kuja upande wa pembeni. Pia itakusaidia zaidi, nywele zako zitakuwa katika system ambayo ni nzuri zaidi. Kama unavyoona nywele yangu inazidi kunyooka vizuri kabisa, yeah. Yeah, huku tunaendelea kupasi, ni kukumbushe kwamba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup pamoja na malemba, sisi tunapatikana jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kwa shilingi 50,000 tu kwa wiki tatu. Utajifunza makeup pamoja na malemba kama ambavyo unaona makeup yetu hii ya leo ilikuwa ni kwa ajili ya darasa la wanafunzi wetu. Lakini pia mbali na hapo, kwa wale ambao wanahitaji kujifunza swala zima la kutengeneza nywele, karibuni sana, tunawakaribisha Farida Makeup Artist, Farida Beauty Salon kwa mahitaji ya makeup zilizokuwa bora, kwa mahitaji ya hairstyle ambazo ni bora zaidi. Karibuni sana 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 sana. Tupigie simu au tutext kupitia WhatsApp namba ambayo ni 0657 29 26 50. So enjoy the video huku ambavyo tunaendelea kupasi nywele yetu.
So kwa hapo nitaenda kukata nywele ambazo nitaenda kuziweka mawimbi, bali na kupasi nitakuonyesha jinsi gani ya kutong nywele, yani kuiweka nywele mawimbi, ambapo itakupa muonekano mzuri, itaifanya nywele yako iwe wakati mwingine umenyooka, lakini wakati mwingine unaweza ukaamua nywele yako ukaiweka mawimbi, lakini tutaenda kutumia tong kwa ajili ya kuweka mawimbi ya nywele zetu. So utatoa tu nywele baadhi in case labda unahitaji kuweka nywele mbili au tatu na kuendelea. Yeah. Upande wa nyuma nitasuka tu ili kuiweka nywele yangu iwe very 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 strong. Then nitabana pamoja na chupio. Kama unavyoona upande wa nyuma nasuka tu butu la njia tatu au kitunguu cha njia tatu. Yes, baada hapo nitabana na chupio tu upande wa nyuma. Nitaichana nywele yangu vizuri. Na ili kuweka wimbi nitatumia tong, so hakikisha unakata nywele vizuri na unaizungusha katika tong yako ili nywele iweze kupata wimbi. Na nitakata nywele kidogo tu, sitochukua nywele nyingi sana. Kwa nywele nitaizungusha kuanzia upande wa juu kwenda upande wa chini. Kama ambavyo unaona nazungusha, alafu mwisho siku nitaibana hapo. Na unapoibana utaisikilizia, yani utaiweka dakika 2-3 ili nywele iweze kupata moto vizuri na kujikunja vizuri. Kwa baada hapo nitairudia tena. Yes, kama ambavyo unaona wimbi langu limetokea. So nitaiweka na nywele nyingine nyingine nyingine. Nia yangu ni nywele zenye wimbi mbili, lakini nitakuonyesha nitaweka nywele zaidi ya tatu ili upate kuona ni jinsi gani unaweza ukaweka mawimbi yako. Yeah.
Yes, kwa ni design kama hiyo tu ya kuweka mawimbi. Kwa unaweza ukaamua kuweka kama ni kichwa kizima cha nywele yako au kaeka tu nywele, baadhi ya nywele. Yes, na huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. I hope umeenjoy the video. Lakini kama umependa video hii, make sure una like, una share na una comment, na usisite kuwasiliana nasi, na kama bado huja subscribe basi nakuomba subscribe. Nikutakie tu siku ambayo iliyokuwa njema kwako. Asante na karibu sana, tukutane katika video inayofuata. Bye bye.